Na tatu waliiba, hawakuiba? Juzi wakati nikiwa Mombasa nilisema kwamba wakiiba kura zetu hakutakuwa na uchaguzi tena. Nkaissery alinitumia ujumbe kwa simu yangu akaniambia na kutizama ukiongea lugha ya chuki, na mimi nataka kumwambia Nkaissery, nimwambie nisimwambie? Ukijaribu kusimamia wizi wa kura, sisi wananchi wa Kenya tutakubali hata kidogo mambo hayo yatokee. Jambo lingine, mnajua sheria ilitolewa vile kinara wetu kiongozi Rais Raila Amolo Odinga aliposema hapa kwamba kura zitahesabiwa katika kituo cha constituency peke yake. Wakijaribu kubadilisha hiyo, tuko pamoja? Niwaambie nisiwaambie? Wakijaribu kubadilisha, mimi nasema Kenya kutakuwa uchaguzi tena. Kama Nkaissery una pingu, njoo unichukue sasa. Tibim! Tibim! Sisi hatuogopi kufungwa, sisi hatuogopi kifo, tunaogopa Mungu peke yake na haki ya Wakenya. Nitoboe nisitoboe? Mnajua mtu anaitwa Ruto akipika pahali popote anasema hawa jamaa wa kutangatanga, hawa jamaa wa kupayuka, hawa jamaa namna hii. Kati ya Uhuru na Ruto na Raila na Kalonzo, ni nani mwenye kupayuka? Ati ni nani? Ati ni nani? Mimi nataka kuwaambia hivi kwamba wanapozungumza wajue tunawajua nje na ndani, na turudi nyuma kwa jambo hili. Mimi nasema Raila Amolo Odinga, kwa jina la Mungu aliyeniumba, ataongoza serikali ambayo itakuwa na kabila ya Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, lakini Wakenya kwa pamoja. Miaka nenda, nitoboe nisitoboe? Miaka nenda, miaka rudi, Raila amepigania haki na usawa. Kwa hivyo wale watu wanatoa kasheshe na furugu ya uongo kusema ati Raila akiongoza, mimi nasema wafanyi biashara wote katika taifa letu, ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mmeru, ukiwa Mpokomo, Mlendile, Raila atakulinda usiku na mchana. Tibim! Tibim! Raila Hachara! Raila Tibim! Kalonzo Tibim! Cheta Tibim! Mudavadi Tibim! Isaac Ruto Tibim! Wananchi, nataka mjitayarishe tuende mbele. Si mnajua, niwaulize kitu. Niwaulize kitu. Isaac Ruto Tibim! Isaac Ruto Tibim! Niwaulize kitu kimoja. Niwaulize kitu kimoja. Mnajua mtu anaitwa Jacob Juma alikufa kukufa?
Mtazamaji, ni mkutano wa NASA ambao unaendelea huko Nakuru katika uwanja wa Afraha, na tutaweza kurejesha huko kuweza kusikia yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuangazie taarifa kutoka hapa Nairobi ambapo Gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero amepata nguvu zaidi za kisiasa baada ya kanisa la PAG mjini Nairobi kuunga mkono azma yake ya kugombea ugavana kwa muhula wa pili. Kanisa hilo limesema kwamba litawashawishi wapiga kura kumpigia Kidero ili amalize kazi ambayo alianzisha katika muhula wake wa kwanza. Mmoja wa waumini wa kanisa hilo alisema kwamba ama alisema hayo alipokuwa katika hafla ambayo iliandaliwa katika shule ya Nairobi Primary.
I want to take this opportunity to endorse Dr. Evans Kidero to be the governor of Nairobi County. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Piga Yesu makofi mazuri.
I'm saying kama wa PAG wote nimeambiwa Nairobi peke yake iko na PAG, wa PAG 300,000. Yeah? Mimi nitawapatia Uhuru Park bila malipo ili mkutane. Sawa sawa. Asanteni sana. Nataka pia kuwashukuru kwa kufika leo.
Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameapa kukabiliana vilivyo na wagombeaji wa Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao. Martha Karua, licha ya kuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwa Jubilee kwa kiti cha urais, anasema anapiga upatu chama cha NARC Kenya na nafasi zingine. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Licha ya kwamba kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameidhinisha uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa muhula mwingine wa miaka 5, Karua ambaye anailenga nafasi ya ugavana katika kaunti ya Kirinyaga kwa tiketi ya chama chake amesema kwamba NARC Kenya inaunga mkono Jubilee kwa urais tu na vio vingine watakabiliana nao kwa jino na ukucha.
Wacha tuminyane na hao wengine. Na rais ashaonyesha amekubali kila chama inampatia support.
Karua atakabiliana kwa kiti cha ugavana na aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru wa Jubilee na gavana wa sasa Joseph Ndathi ambaye baada ya kubwagwa na Waiguru kwa uchaguzi wa mchujo aliamua kuwa mgombeaji huria. Ruben Ndegwa pia yupo kwenye kinyang'anyiro hicho kwa tiketi ya chama cha DP alikohamia baada ya kutofautiana kazini na gavana Joseph Ndathi alikokuwa akihudumu kama naibu wa gavana.
Nitasaidia rais kupambana na ufisadi at county level. Na wale wako hapa Embu watasaidiana na rais kupambana na ufisadi at county level in Embu.
Karua alikuwa akizungumza kwenye ziara yake ya kaunti ya Embu kumpigia debe mwaniaji wa ugavana wa chama hicho Leonard Muriuki ambaye atakabiliana debeni na gavana wa sasa Martin Wambora wa Jubilee na seneta Lenny Kivuti anayemezea mate ugavana kwa tiketi ya chama cha Maendeleo Chapchap.
Ukichunga kijana, umechunga mama, umechunga mzee. Tuko nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Na katika kaunti ya Nyeri, mbunge wa Kieni Kanini Kega, mbunge wa pekee katika kaunti hiyo aliyechaguliwa kwenye uchaguzi wa mchujo kati ya sita, alipokea cheti chake rasmi kwenye hafla iliyofanyika katika eneo la Narumoru. Kanini Kega alitumia fursa kuhusuta muungano wa upinzani NASA wanachokidai kukosa sera kwa Wakenya.
Kalonzo wa Musyoka anapatiwa nafasi ya kunominate kijana ili akuje kule kwa East Africa Society, East Africa Parliament. Yala amezunguka Kenya yote, yule kijana amepata ni kijana yake. Jameni, hata aibu hana.
Haya yakijiri, gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua anazidi kuandamwa na changamoto baada ya baraza la wazee wa Molo kupinga uamuzi wa waliobwagwa kwenye uchaguzi wa mchujo wa Jubilee kuwa waniaji huria.
Mtu yeyote atakayesimama na Independent Party, huyo ni adui wa serikali. Maana yake anataka awe pale, hana mtu ya kushuga yeye. Ni kama gari imesha breki. Gari kisha breki haiwezi kuwa control na anybody.
Kinuthia Mbugua baada ya kubwagwa na Lee Kinyanjui aliafikia kuwania binafsi pasi na chama chochote. Aidha, wazee hao wametoa wito kwa vijana dhidi ya kutumiwa visivyo na wanasiasa kuzua rabsha wakati huu wa siasa.
Wakati wa kampeni waache kuhongwo kulete fujo katika kampeni za kufanyia fujo fujo, kuharibu mambo, wengine kuharibu masanduku. Hiyo tutumie kadi ya mkono kusema ni fulani na fulani. Hiyo iwe ni vita hiyo, sio vita ya kupiga kuvunja masanduku.
Jeff Kirui, KTN News.
Mawaziri wanne wameendeleza siasa za unga na gharama ghali ya ugali kwa kudai kwamba upinzani ndio unasababisha hali hiyo. Mawaziri hao Mwangi Kiunjuri, Eugene Wamalwa, Dan Kazungu na Sicily Kariuki wameuonya upinzani dhidi ya kuingiza siasa katika swala hilo. Shadrack Miti anaarifu.
Siasa za unga na gharama ghali ya ugali zimeendelea kuyatawala majukwaa ya siasa. Jubilee imekuwa ikijizatiti kuwafahamisha wananchi kwamba serikali inafanya kila juhudi kuwarahisishia mzigo mzito wa ukosefu wa lishe. Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri aliongoza baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Kwale katika kuiendeleza injili hiyo.
Meli imeingia poti, mahindi yatakuwa mengi sana. Ni waangalie hao wenye kupandisha unga kama wataupandisha tena, maana wameondolewa ushuru na Uhuru Muigai Kenyatta. Watoe mahindi, unga usagwe, bei ya chakula ishuke chini.
Muungano wa NASA umeonekana kuutumia mjadala huo kuwa chambo cha kuwanasa wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao, lakini mawaziri wa Jubilee wanakufa na serikali.
Tunaweka chakula yenu store hapa Kwale ya mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Baka mvune. Baka mvune chakula yenu, serikali itawapatia chakula. Wacha ile bei kwanza, hatuzungumzii bei. Tunasema ile chakula ya free. Alafu mimi nataka kuhakikishia all NASA na hii kampeni yenu, maneno ya unga will not be an agenda on 8th of August. 8th of August hakuna hiyo. In fact, by next week prepare to drop it.
Propaganda, oh serikali haikufanya, oh ndio unga iko juu, ndio nini. Serikali haiwezi kuwa ndio inanyesha mvua. Serikali imeingia ndio isaidie. Sasa hivi wakati ambao tumeshikwa na shida ya kiangazi, ambao kiangazi hatujawahi kuona kiangazi kwa hiyo muda ambao tumeona.
Waziri wa Maji Eugene Wamalwa alitetea serikali dhidi ya madai kwamba ilishindwa kutekeleza mradi wa unyunyizaji maji wa Galana Kulalu kwa kusisitiza kwamba kila juhudi zinafanywa ili kuhakikisha kwamba lengo la mradi huo linafikiwa.
Mahindi yameanza kuingia. Tunapoongea twataka chakula hiki kisambazwe kila sehemu ya taifa letu. Kile twataka wale millers, hatutaki wawe kama mabepari wa Venice. They must have a human face. Wakati serikali inaleta vyakula, twataka ukienda kusaga unga tuone ya kwamba bei ya unga inaanza kushuka mara moja.
Tuhakikishe kuwa katika kila kaunti ambayo tunafanya vilimo tunapata matrakta ambayo yatakuwa subsidized tulime.
Wakati huo huo, chama cha Jubilee kimeendelea kujitanua kifua kwamba kitawatia wananasa kwenye skuli ya siasa kwa kuwabwaga vilivyo kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We have 7 counties ambayo ODM NASA hawana candidates. Asubuhi tumechukua 7 out of 47. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
Serikali imekuwa ikitoa ahadi kwamba katika kipindi cha wiki moja ijayo gharama ya unga wa mahindi itakuwa imeshuka, nao upinzani ukiisuta serikali kwa kuwatia Wakenya katika masaibu ya uhaba wa chakula. Shadrack Miti, KTN News.
Mkutano wa Jubilee unaendelea katika uwanja wa Bomet ambapo hapo awali maombi yalifanyika kwa viongozi wote na serikali ya Jubilee, huku wabunge na walioshinda katika mchujo wa chama wakifika na wafuasi wao. Martin Kosgei anaarifu kutoka Bomet.
Naam, asante sana studio. Hivi sasa mkutano wa Jubilee unaendelea katika uwanja wa Bomet ambapo naibu wa spika Joyce Laboso tayari ashamzindua naibu wake Hilary Barchok ambaye watakuwa wanapeperusha naye bendera ya Jubilee katika kaunti ya Bomet. Hapa kando yangu niko na wenyeji kutoka kaunti ya Bomet ambapo ningependa mkuje msongee karibu ili muweze kunipatia hisia zenu kutokana na mkutano wa leo.
Asante sana, mimi naitwa Geoffrey, mimi ni mkaaji wa Bomet. Siku ya leo tunafurahi sana, tunaona watu wanaingia uwanjani kuzindua Jubilee hapa.
Wakaaji wa Bomet ni watu ambao wanapenda amani, japokuwa nimesikia kuna vijana wengine wanajaribu kufunga barabara pale Silibwet, lakini siku ya leo tunaona watu wakiingia bila wasiwasi katika uwanja huu, na pia tunafahamu kwamba Jubilee hapa Bomet kuna vile vyama vingine ambavyo viko hapa Bomet, lakini siku ya leo tunasema kwamba tunataka amani katika nchi yetu ya Bomet, na wakaaji wa Bomet wanapenda amani. Kwa hivyo wanapozindua, sisi wote tunapenda amani. Kwa hivyo studio, sisi tuko Bomet na tunapenda amani, na tunawahimiza Wakenya wote pahali walipo wapende amani. Shukran sana.
Naam, hayo ni maoni ya wenyeji kutoka kaunti ya Bomet. Kumbuka hapo awali kulikuwa na mzozo kutoka maeneo ya Konoin ambao walikuwa wanamtaka Daktari Joyce Laboso aweze kumteua naibu wake kutoka sehemu hizo, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, na Hillary Barchok aliweza kuteuliwa naye Daktari Joyce Laboso ili waweze kupeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti ya Bomet. Kufika hapo sina ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi ni Martin Kosgei.
Shukran sana mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Na komea hapa mtazamaji, mwendo wa saa 11 kamili tutakuletea makala ya Afrika Mashariki na Francis Mtalaki. Halafu mwendo wa saa 12 mtazamaji, tutakuwa na kipindi cha Kenya Leo kikiletwa kwako na Tom Japani. Basi nenda zangu mtazamaji, tutakutana mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN Leo Weekend. Hii leo ikiwa ni Jumapili, tuna mwanamke ngangari mtazamaji, tunaangazia mama mmoja katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni kipofu ilhali anafanya kazi ya vibarua, anaenda kilima. Kumbuka ni kipofu lakini analima, hana uwezo wa kuona, analima ili apate kupata pesa za kuwasaidia watoto wake ambao ni wanne na vile vile hawana uwezo wa kuona. Basi ni katika makala ya mwanamke ngangari, na vile vile katika sehemu ya pili mtazamaji, tuna makala ya nususi ya jinsia. Hii leo tuna Biki Fimbo atatuambia ni nini tumekuandalia hii leo mtazamaji. Basi tukutane wakati ule. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Mary Kilobi.